Karibu katika chaneli yetu ya Mautundu Online, na kama bado hujasubscribe kwenye chaneli hii, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Hamisa Mobetto ameweza kumuumbua Diamond Platnumz baada ya vipimo vya DNA kutoka, na vipimo hivi Diamond Platnumz alitaka viweze kutoka mapema kadri ya mambo yalivyokuwa yamekuwa magumu, na jambo hili limeweza kwenda barabara na majibu yamekwisha kutoka, na majibu haya mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuyaweka wazi katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba Diamond Platnumz licha ya kufahamu ukweli huu mkubwa hivi ambao nimeuficha ndani ya miaka mingi, ambapo nilitaka tu usalama wa mwanangu na mimi binafsi, kwa sababu mtu huyu au mzazi huyu aliweza kunifanyia mambo ya kifedhuli na hata baadaye mimi kukosa amani katika maisha yangu na familia yangu, mimi na mwanangu. Na majibu haya ameweza kumtaka mwanasheria wake ambaye ni mwanasheria wa Hamisa Mobetto aweze kusimama upande wake ambaye ni Hamisa Mobetto, kwa sababu anahisi endapo Diamond Platnumz atataka mtoto wake aweze kuchukuliwa, ataweza kuchukuliwa kimahakama zaidi, kwa sababu majibu haya yanaonyesha kwamba Diamond Platnumz ni mzazi halali wa mtoto huyu ambaye ni Dylan, ambapo Diamond Platnumz enzi za udogo wake huyu mtoto aliweza kumkataa na kusema kwamba ujauzito huu hautakuwa ni wa kwake, kwa sababu anahisi Hamisa Mobetto alikuwa anadeti na Majizo, ambacho kipindi hicho walikuwa wanahisi kwamba Hamisa Mobetto sio mpenzi wa Diamond Platnumz, na hata kupelekea ujauzito wake kukataliwa na mzee baba Diamond Platnumz. Na sasa hivi Diamond Platnumz baada ya kugundua mtoto huyu ni damu yake, ameamua kuchukua nafasi hii kama karata yake ya ushindi baada ya majibu kuonesha kwamba mtoto huyu ni mtoto wake halali, na amemtaka Hamisa Mobetto aweze kumkabidhi mtoto huyu aweze kwenda kulelewa na mama yake mpya ambaye atakuwa ni Zuchu. Na kama hapo nyuma tulivyokwisha kuona, Diamond Platnumz amekwisha kusema kwamba watoto wake wote ambao amezaa na wanawake tofauti tofauti kwa sasa hivi inamlazimu aweze kuwachukua na kuwarudisha katika milki yake, ambao watoto hao watalelewa na mwanamama Zuchu katika nyumba ya Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki, tuachie maoni yako ndani ya comment section.